Baba Levo katafuta kuumia mwenyewe. Hayo ni maneno ya influencer Dotto Magari. Dotto Magari ameweza kutia neno kutokana na kile ambacho Baba Levo anadai kwamba alipigwa na Harmonize na kupelekea mpaka kwenda kufanyiwa matibabu kwenye hospitali ya Muhimbili kitengo cha mifupa kinajulikana kama MOI. Dotto Magari anasema Baba Levo katafuta kuumia mwenyewe, Makonde sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa mjibu wa Dotto Magari anadai kwamba Makonde yeye ni ngumi mkononi, yani kidogo tu anakupiga. Lakini Dotto Magari anadai kwamba Makonde yeye anakula korosho tofauti na chips anazokula Baba Levo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kumpiga kwa kuwa Makonde huwa hapotezi muda, muda mfupi tu yeye anaweza akakudunda ngumi. Hivyo Dotto Magari akadai kwamba alichokitafuta Baba Levo alikuwa anatafuta kuumia mwenyewe kwa kuwa anamfahamu Makonde sio mtu wa masiala masiala, ukimchenjia kidogo tu basi naye anakuchenjia, yani anakupiga ngumi hapo hapo. Lakini hii ilitokea baada ya Baba Levo kudai kwamba walikuwa wote kwenye kasino moja ambapo vurugu zilitokea kutokana na pesa ambayo alipewa na tajiri mmoja, ndipo Harmonize akanyang'anya hiyo pesa, lakini katika purukushani za kutaka kuirudisha hiyo hela ndipo Harmonize akawa anagoma kutoa hiyo hela na akaamua kumkwida Baba Levo na kumfanya Baba Levo aone kama ameshambuliwa na Harmonize. Lakini kwa upande wake Dotto Magari anasema Harmonize ni mtu hatari sana, hivyo hutakiwi kumsogelea jirani. Kwa hiyo alichokipata Baba Levo basi atafuta yeye mwenyewe. Huku Dotto Magari akionyesha kufurahishwa zaidi na kipigo alichopigwa Harmonize na kuahidi kwamba yeye ingekuwa yeye basi angempiga vichwa viwili na Baba Levo angeanguka chali. Kwa hiyo Baba Levo kutokana na kile ambacho anadai kwamba alipigwa na Harmonize, basi kuna watu wengine wamefurahi kama Dotto Magari, lakini kwake H Baba ameonyesha kuhuzunika zaidi. Lakini mpaka muda huu hakuna msanii wala mtu wa jirani wa Harmonize ambaye ameweza kujibu tuhuma hizi.